Hivi kila kona ukipita uko Instagram lazima utakutana na hizi video za Harmonize pamoja na Kajala. Kiukweli inaonyesha ni kiasi gani watu wamependa ama wamependezwa na wawili hawa kurudiana. Kiukweli hakuna ambaye alikuwa anajua kuwa Kajala amesharudi nchini kwa sababu tulikuwa tukiona videos wakiwa nje ya nchi wa kila sikukuu pamoja na mtoto wake lakini pia na mjukuu wake, lakini kumbe Kajala alikuwa zake Zanzibar. Jana Harmonize alikuwa na show pale Paje Zanzibar, na kiukweli hakuna ambaye alikuwa akitegemea kuwa Kajala atakuwa pale kwa ajili ya kumsupport Harmonize. Na kwa upande wa Harmonize tumeona kiasi gani alivyoweza kujiachia. Alikuwa akijiachia kiukweli na alimsifia sana Harmonize. Nitakuwekea hapo itazame hii clip namna ambavyo alivyokuwa akimsifia Kajala. Kumradhi, Harmonize alijiachia sana kwa Kajala ndiye mwanamke mzuri, Kajala la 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 la, Kajala la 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 la. Na kama ambavyo namjua Harmonize kwenye maneno tu, kiukweli yuko vizuri. Lakini kubwa zaidi ambalo nimekuja kukusogezea hapa ni namna ambavyo mashabiki wa Harmonize walivyo react kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wengine wanauliza Harmonize, tu support kipi? Tufurahie kipi? Kutoa ngoma zako ama tufurahie wewe kurudiana na Kajala? Harmonize amechia ngoma mpya ambayo ngoma mpya kumradhi tatu ambazo ameshirikiana na wasanii tofauti. Ngoma ya kwanza inaitwa Leo ambayo ameshirikiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa nyumbani Tanzania, Mbosso. Lakini pia ngoma nyingine ni Amapiano amemshirikisha mkali Focalist, na ngoma nyingine ameshirikiana na msanii Yana Toma. Sasa mashabiki wamebaki njia panda kwa sababu baada tu ya wawili hawa kuonekana pamoja kama wamerudiana, imeweza kuzima hata zile ngoma ambazo alizitoa usiku wa kuamkia leo. So ukizani kama mashabiki wako obvious hawaelewi waende wapi, kwa Kajala ama waende sikiliza ngoma. Lakini pia nimemsikia shabiki mmoja akisema kuwa Harmonize ameshindwa kwenda na timing vizuri kwa sababu ametoa ngoma kwenye kipindi ambacho yeye na Kajala wanarudiana, na kama ambavyo nafahamu watu wengi wanaipenda hii kapo, na obvious kwa matukio ambayo aliyafanya usiku wa kuamkia leo ni lazima kutrend ama kublow kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hii inaonyesha ni kwamba kidizani kama zile ngoma zake ambazo amezitoa zimeenda kuzimwa na hiki ambacho amekifanya na Kajala. Ama wewe shabiki wa muziki unafikiria nini? What do you think kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Kwa sababu kiukweli Harmonize ametoa ngoma tatu, lakini ngoma sasa hivi hazizungumziwi kama ambavyo anavyozungumziwa na Kajala kurudiana kwao. Watu wameacha kabisa ama wamesahau kabisa kama msanii huyu ametoa track hizo. Vipi, timing ilikuwa sawa ama hiki ambacho kimetokea yeye mwenyewe alikuwa hajui kuwa Kajala atakuwepo pale Zanzibar? Tuandikie hapo chini comment yako. Mimi ni Nicky Tozi, hii ni PMTV2. Mpaka baadaye, bye bye.